Wapi kaacha magonda yake kudadeki, maana yeye na hizi sare kama askari na kombati zake. Tayari ila nimetokelezea buti nini. Siku moja moja na mimi nikipiga kama hivi hapa. Ni anapo namkuta mwenyewe sasa. Oya! Unanichukulia poa eh? Yaani na mimi nimetulia. Yaani familia yangu mimi inaguswa, mimi familia yangu haiguswi, unamgusa unamjua mjusi eh? Mimi ndo mjusi kafiri, yaani mtaani kote hapa wananijua vizuri. Alafu ananichukulia poa na anagusa familia yangu eh? Yaani ananichukulia mimi mfupi kama mwezi wa pili, mimi sio mfupi kama mwezi wa pili wewe. Haiwezekani mimi familia yangu inaguswa alafu kinyonge. Alafu mimi nipo tu hapa na tondoko huko. Da. Sema jembe langu sio poa yani.
Shemeji, naomba unisikilize. Pia nisikilize kwa makini. Yule ni mdogo wangu. Kama umemchoka, naomba umrudishe nyumbani. Hajaua, sawa?
Ah, shemeji, ngoja nikwambie kitu. Ujue mimi uamuzi ninaochukua ni uamuzi ambao ni wa kiume. Ninachokifanya mimi naelewa mwenyewe. Lakini kama kwenye hili mimi naona mimi namuonea
Unakuta kashampiga mtu kabali. Oya. Afu wewe unapenda kunipimia eh? Nakuuliza unapenda kunipimia? Oya, mimi sipimiwi. Umetokea Bongo? Nakuuliza umetokea Bongo? Shit kabisa. Kwa mwamba juzi atakampige mtu kitofa kwa dadake anambia, "Oya, afu wewe mimi nikikuchekea nchi itakuwa haiendi popote." Kakimbilia mtofa, yani yule mtofa wewe ningemkuta na mtu sasa hivi sijui hata ningekuwa katika hali gani, yani navuta picha kwanza. Da. Afu mwanangu sema muda mwingine kamjusi anazingua.
mdogo wenu na namtesa na mnyanyasa. Sawa, mnaweza kuja kumchukua, haina shida. Nendeni mkaishi naye kwa amani.
Nilivyokuambia ndio hivyo. Sina la zaidi.
Sawa.
Atakatafuta ndejela hapa, si ndio jeshi letu hapa. Yule mwingine kama mwingine yule. Sijui mtoto wa mama, sijui nimuite nani. Yaani yeye ndio jeshi, humu ndani yeye jeshi, afu nafuta mimi mwenyewe. Mimi hapa askari akiondoka askari nabaki mimi. Mwanajeshi mgambo. Alafu kuna vya vijeshi. Kudadadeki. Sema nimependeza, si nende mtaani nikatambe huko. Sema akinikuta. Akinikuta nimevaa hivi, itakuwa ugomvi hapa. Kwa tu nirudi zangu ndani tu nikatulia.
Mariamu, hivi umeona Hawa kwa kina Hawa pale alipomfanyia wakina Bella?
Kafanyiwa kitu gani tena?
Hata mwenyewe nashindwa hadi kuongea. Shogangu nimefika pale, yupo analia tu, anasema kwamba kapigwa, kabebewa vitu vyake vyote vya saruni. Yaani mwenyewe nimechoka.
Kwa hiyo itakuwaje?
Yaani hata sielewi, ila nikimwona mume wake lazima nimwambie. Yaani hichi kitendo nakuhakikishia kabisa
Mimi kwa jinsi alivyokuwa mme wake. Shoga yangu Hawa, mimi siwezi kumuingia mme wake. Simuingii hata kidogo. Yule mwanaume alivyokuwa vile muuni. Hapana.
lazima nimwambie. Yaani nikimkuta njiani, iwe barabarani, kokote pale lazima nimwambie. Yes, anaogopeka mtaani, mimi nitamwambia tu. Wamemfanyia kitendo cha unyama.
Labda nikuachie wewe hilo swala, lakini mimi hilo swala siwezi kumwambia.
Mimi niachie mimi, nitamalize lolote. Yaani kokote pale nitamwambia.
Haya.
Haya, naomba nisindikize.
Ah, Shem kama Shem.
Niambie.
Vipi?
Safi tu.
Naona umepoa nini? Hivi nimemkuta blaza.
Mimi katoka sio muda hapa.
Unaatulii nyumbani kishenzi.
Akasubia. Sijajua. Si unajua harakati zake.
Ah, da. Mbilizi nilikuwa na harakati nyingi tu.
Unajua kupambana pambana huku si vijana, lazima tupambane, mambo mengine yaende.
Ni kweli.
Vipi, mbona jikoni kumenuna nini? Hata mgeni lazima nije nipate chochote kitu bwana.
Kununa limenuna. Sasa kila ukija useme.
Sasa mimi si nyumbani hapa, muda wote natia mguu.
Uhakika upo, si ushakula mapema tu.
Haya, vipi kuhusu ule mpango wetu ule?
Nimefanikisha. Ila sasa ile familia
Ndio.
ni ya watu ambao wanajielewa. Kwa hiyo uwe serious.
Kwanza kabisa nikutoe hofu na mashaka. Kwa upande wangu mimi nipo serious kwa sababu hii mambo kudunga dunga hii nimechoka kwa kweli. Shadunga sana. Kwa sababu natafuta mwanamke mmoja ambaye naweza kukaa naye nikapoa tukafanya moja mbili tatu.
Sija kanizalilisha maana ile familia inajielewa.
Maostazati na masheni ni.
Mashe. Mimi mwenyewe kwenda tu kuongea na yule binti yani. Ime familia.
Kwanza ila tunajua sisi kauzua nini? Wenyewe wanasema mbuzi kwenye nini si Kwenye gunia.
Kwenye gunia.
Nataka kwanza nimuone. Mbele ya chezi nyuma tikisiki. Yaani yuko yuko tu. Unajua bwana. Mimi nataka nione kazi kweli niione hii hapa.
Basi utaenda na kaka yako. Maana sasa mimi hiyo kazi ya kukupeleka wewe ukamwangalia anatikisika.
Unamleta unaniambia bwana pesa fulani njoo muonane mkutane.
Unajua kaka, sawa nitakupeleka.
Mimi nakubali hapo kwa heshima. Kwani ningekuwa hata na jero hapa huko chochote kitu ningekuachia. Uniletee chenji yangu.
Mimi nikaja tu nipa yote.
Yote? Maisha yenyewe magumu haya, nikupe yote yote unaenda kununua nini? Hiyo jero chenji yangu naitaka hapa.
Utaipata kama mwakani.
Ai, mwakani mbali huko.
Kaka, mimi na ujumbe nataka nikwambie. Huu ni ujumbe tu, mjumbe wa uwawi. Alafu kingine, mimi nimechoka kukaa hapa nyumbani peke yangu. Kuna mtu kajitolea kushinda na mimi. Kwa hiyo msijisikilie vibaya kwa haya ninayokuambia. Leila kanipa ujumbe ananiambia anakupenda.
Malaria yashaanza kupanda kichwani. Unavuta bangi. Unagonga nyagi. Umepata ujasiri gani wa kuniambia maneno haya? Mimi si kakako. Ukirudia tena ujinga wako huo, utaona habari.
Hata si ujumbe tu.
Kwa hiyo ndo hapa yani unapofanya unaenda shuleni unanukia mafuta, visoda nini? Kwa hiyo ofisi ndo hii au sio? Oh, anaongea na wewe yani. Kwa hiyo ndo hapa panakufanya wewe uende shuleni unanukia yani au sio? Wewe. Mimi sichekeshi ujue. Mimi sio ngoma nabo wala msumari chata. Mimi mjusi kafiri, mimi nakuua na kunyonga mwenyewe. Oh, sisi tukikuzika na kufukua na kuua tena, ukaenda peponi na kuja huko huko. Na ukamata na kuua tena, ukaenda motoni mimi ndo askari wao. Ushanielewa vizuri? Wewe. Niambie kwamba ni nani hapa bora anakufanya wewe unaoge chips unaenda navyo shuleni nani huyo?
Hayupo.
Oya, mimi nakwambia kwa niambia hivyo. Oya, tulia wewe. Mshanielewa vizuri? Oya wewe, sikia nikuelekeze. Wewe umetoka nyumbani umesema wewe kwenye chips. Kwenye chips waka kama nyeusi unakuja hapa sasa hivi unakuja unavunga tena. Niambie vizuri, nani ambaye anafanya hiki kitu? Ah, hayupo au sio? Vunga hapa bwana. Huyu nani? Kwa mwanangu wewe unamtia wewe visoda au nini au sio? Njoo huko bro, vipi watu? Oya. Wewe unachukulia hivyo au sio? Alafu mmoja mzuri. Mmoja mzuri. Wewe mzuri tu nini? Wewe Magdalena tu mwanangu. Kwa mwanangu unachukulia hivyo, anachukulia hizi yani mwanangu, si waunda mtia hela, unafanyaje unachukulia kwamba yani ile ni kidemu na kikamata kuja hapo unakiweka kwa babake wewe mwanangu wewe. Bro, vipi basi kwa wewe unakuja unanitafuta vipi? Wa mwanangu hii nipate gazeti mwanangu ndio kwanza nimefika. Sikiliza, kwa siku nyingine mwanangu mimi nakukata shingo alafu nachukua hivi vitu. Namwambia bosi wangu kwamba mimi ndo nishachukua. Oya oya achia. Oya achia mwanangu. Oya wewe tulia babu achia. Oya wewe. Nimekwambia achia mwanangu. Nimekwambia achia. Oya tulia babu vipi? Oya ongoza. Oya wewe. Nimekwambia achia mwanangu. Nimekwambia achia. Nimekwambia achia. Oya tulia babu vipi? Oya ongoza nyumbani tuondoke. Nikwambia kitu kimoja au sio? Mimi hapa mtaani kote wanaelewa sipendi noma ujue. Mimi sipendi noma ujue kina Ido wote wanaelewa, kina Kijoko wote wanaelewa mimi ni mtu gani ujue.
Wewe atakuja kufanya kitu hamna ujue. Kubaba wake wewe mzee ni chubi style anajua mimi ni mtu wa design gani. Kenge nyie.
Leto nipe tu hela ya kikoba mimi niondoke zangu. Wewe bwana wako asije akanikuta hapa.
Mbona una haraka hivyo? Unamhofia wa nini? Na kati siku hizi hawezi kukosa kukupiga mbele yako. Nikiwepo mimi, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Nipe hiyo hela tu shoga yangu, mambo yasiwe mengi.
Haya. Shika.
Wacha we. Naona sasa hivi maba yako moto. Pesa ipo.
Kwa mahaba tu na hela zipo. Ila nahisi
Mbona lakini
tuachane na hayo tu. Wewe nenda.
basi shoga yangu mimi naondoka.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
We Malia, mbona unakimbia Malia? Malia, Malia, mbona unakimbia?
Oa vipi mbona mnakimbizana kimbizana?
Hata mwenyewe sielewi mwenyewe, ndio maana namuita.
Hata nashangaa mimi nafika hapa nini mnakimbizana kimbizana nini mpaka mnanitia mapepe ujue.
Hata mwenyewe sielewi chochote kile. Naona mtu anakimbia anaenda hivi.
Ah, vipi lakini shemeji?
Safi, lakini nimetoka sasa hivi kwa mke wako, nimekuta amefanywa vurugu.
Oya, shemeji. Unachongea uko serious au unaongea tu?
Ni kweli mimi nishai kudanganya chochote kile?
Oa, hamna kitobo wote ambaye atambalatisha au sio?
Ndio.
Yaani ameenda kupukutisha kwa mke wangu au sio?
Ndio, ameingia amebeba vyote vitu. Ndio katoka kuniambia hivi sasa hivi.
Oa, vitobo ataka tubadilishe namba nini kichao wangu? Oa, si kwenye tobo anzio kwenye zilo tunaweka moja ujue sisi. Tuna uwezo huo kwenye zilo anzio hatuweki saba wala hatuweki sita. Oa, vitobo tu hii wanapima ujue. Oa, umeona sasa? Sikia mama. Hivi vitobo hii bwana, oa kweli watoto wengine makunguru mshikaji wangu tunafunza wenyewe napitisha huku na kula na kuja kuchafua. Oa, mtaa wote wanajua huu mimi nani hii? Oa hiki 32 au 45 umesikia namba gani kwanza imeenda kuchafua? Oa, si wenyewe watu warefu tunao, watu wafupi tunao mwilini mwetu. Oa hii ngoja hata umesikia shemeji? Oa nijui. Umeona si wenyewe, umeona shemeji? Oa si mapanga tunacheza naye, mapanga kwetu kama makoa ujue. Alafu ameyapima watoto wadogo tutawatoboa si wenyewe. Sio au si wana tundu moja? Ngoja tukawatoe matundu kibao. Oa wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda hivi na Mariamu.
Alafu Mariamu ndo mapepe au sio akiniona mimi ananikimbia kimbia, mimi nanuka au? Hata kumbe mbona mnakimbia, mbona anakimbia kimbia?
Hapana, hata mwenyewe sielewi chochote.
Hata mwambie wewe Mariamu sawa.
Ndamu
Akiniona wewe mbona ukimbie shemeji? Hata mbona anakimbia kimbia anaita mapepe?
sijui mmefanya na kitu gani?
Nimfanye nini mimi sifanyi? Baridi shemeji fresh. Wewe jichenge tasomana. Hii mtoto wengine kweli vinega mshikaji wangu, yani mke wangu eh bwana. Oya hii sijui eh bwana eh.
Bampenzi.
Oa vipi mapenzi, mbona nasikia kuna oa hii nasikia mwanangu yani nimetulia mtaani kwangu nasikia kuna mtoto kaniletea maagizo ujue nasikia wameharibu haribu hapa. Issue nini?
Nakwambiaje? Yaani sijui ni wa kike, sijui ni wa kiume. Yaani lakini anaonekana kama ana matatu tatu.
Ah? Hii? Oa muona sasa mapenzi? Huyo nishamjua huyo kitobo tu mmoja kinabu hii. Yaani juzi tu hapa mimi mwenyewe ndo namchukua namuweka maskani namuelekeza oya banki wananyonga hivi, 32 wanaishi hivi, 45 wanaishi hivi, ukitaka kuishi bila namba unaishi hivi. Alafu leo anajikuta hii.
Nakwambiaje hajaacha hata kitu hapa.
Yaani hao wenyewe umeona? Hawa shamba na kila kitu mtaa wote wa kwangu, yani hamna mtu wote anausumbua mwenyewe unaelewa. Na miliki mtaa siku kibao miaka kibao. Leo amekuja kitobo tu nimemfundisha mwenyewe game juzi, anakuja anakuchukulia kila kitu kwa wako ujue. Hata anaitadharawa. Ha? Kwa hiyo kasilimisha mali zote yani.
Unauliza tena?
Hi! Kwa hiyo mimi muuni na sangalai nini naingia zangu huko nini kuna moja na mbili na kuletea mtu nini msamsang na kuletea mtu vikoba nini kwa hiyo kaja hapa kachukua kifolena folena tu au sio? Oh hata umeona mama mtu huyu kalianzisha.